Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Wefanya unachofanya, unatakiwa ukumbuke kwamba hii nchi yetu ya Tanzania ina sheria zake na lazima zifuatwe. Kuna mamlaka husika ambazo zinafuatilia sheria, kila sheria iliyoiweka katika idara yoyote ambayo unafanyia kazi. Sasa hivi hili jambo limemkuta DOTTO MAGARI baada ya yeye kuzungumza na kubrand kitu fulani hivi ambacho ni kinyume na maadili yetu hapa nchini Tanzania. So taasisi husika na mamlaka husika wamemwajibisha kwa kumfanya aombe radhi serikali pamoja na kuambia watu kwamba alichokifanya sio sahihi. Alichokifanya of course ni kubrand kitu ambacho sisi kwetu si maadili. So yeye alivyokifanya kama promotion, mamlaka husika imeona ameenda kinyume na kile ambacho amekifanya. Lakini watu wengi wamekuwa wakidhania ni sababu nyingine, kwa sababu DOTTO MAGARI ni moja ya watu ambao wanazungumza sana, ni moja ya machawa nafikiri. Unajua kila industry sasa hivi inakuwa na watu wapya. Mfano wanamuziki wanapokea wanamuziki wapya, waandishi wa habari wanatokea waandishi wa habari wapya, na hata pia kwenye industry ya machawa ametokea chawa mpya ambaye na yeye amemjoin Babalevo pamoja na Mwijaku. So ukizungumzia swala zima la machawa sasa hivi utamtaja Babalevo, alafu utamtaja Mwijaku na utamtaja DOTTO MAGARI. Na sasa hivi DOTTO MAGARI inaonekana kama amekuwa chawa rasmi kwa ajili ya Rayvanny, kwa sababu nimeona akisifia watu huko nyuma, lakini sasa hivi officially ni kama ni chawa wa Rayvanny. Ukiangalia Mwijaku amespecialize kwa Ali Kiba pamoja na Harmonize, lakini Babalevo amespecialize kabisa kwa baba yake Diamond Platnumz. So tunaye DOTTO MAGARI ambaye amespecialize kwa Rayvanny. So watu wengi wameangalia na kuhisi labda kwa video ambazo amekwisha kuwahi kufanya au maneno ambayo aliwahi kutamka, maybe kusema yeye anamiliki gun hapa, ambayo anamiliki gun anytime anaweza kumshuti mtu. Watu walihisi hiyo ni moja ya sababu ya yeye kumpeleka kwenye mamlaka husika ili akiri kile alichokisema, lakini pia wakahisi maybe kumdhi yake Diamond Platnumz na kumwambia kwamba toka hapa, usiseme uongo kwamba bilioni 4 unaiongea kama 500. Unajua bilioni 4. Kama utakumbuka Diamond Platnumz alituambia kwenye interview akiwa anaelekea kwenye festival ya kwamba alidhulumiwa shilingi bilioni 4. Of course kwenye usemaji wake alisema in a simple way kama ni shilingi 400 hivi, yani kama 500 hivi. Lakini mnatakiwa mjue kwamba watu wenye pesa ndo hivyo wanavyo act, hawawezi kushaukwa au kuwa na mihemko na bilioni 4 kama ambavyo wewe unavyo. So watu wengi pia waliunganisha hiyo ya kwamba maybe alivyokuwa anazungumza na kusema toka hapa usidanganye kama bilioni 4 unaisema kama 500. Kwa wakahisi labda hiyo ni sababu iliyomfanya aende kwenye mamlaka husika na kukiri na kuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea. Lakini ukweli ni kwamba alipromote kitu ambacho kwa jamii yetu sisi tunafahamu si maadili, lakini pia si taratibu ambayo tumeizoea. So kilichotokea kabisa na kilichomsababisha aende kwenye mamlaka na kuomba radhi kwa watu wote kwa kile alichokifanya ni kwamba alipromote ofisi ya massage, lakini namna ambavyo alipromote hiyo ofisi kwa ajili ya massage ilikuwa ni kinyume na utaratibu uliopo hapa nchini kwetu Tanzania, kinyume cha utaratibu na maadili yetu hapa nchini kwetu Tanzania. Kama nilivyokuambia, wewe fanya kile unachokifanya, lakini unatakiwa ujue hapa kwetu Tanzania tunafuata maadili na taratibu za kila idara kama ambavyo ziliwekwa.
Kuja kukiri kwa yale yaliyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na nimekiri ni kinyume cha maadili kwa jamii na kwa Watanzania wote, haswa kwa watoto wanaoangalia mitandao, na kitorudia tena kitu hicho, na sie kwangu mimi kwa masaje zote za wilaya ya Kinondoni. Kwa kitu hicho hakitajirudia tena. Ndio maana nimesimama hapa kukiri katika manispaa ya Kinondoni nikiwa mbele sheria mkuu wa wilaya ya Kinondoni nikiwa pembeni. Kwa hiyo nakiri mimi DOTTO MAGARI sitorudia tena, na kitendo hicho hakitajirudia tena. Ni kwa jamii, ni utovu wa nidhamu au kwa maadili ya Watanzania, hatuko hivyo. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na hapa, na naomba msamaha kwa Watanzania wote, kwa waheshimiwa wote. Sitorudia tena kitu hicho.